Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Rayvanny na pia vile vile inamhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kweli mziki mambo yamekuwa mazito. Nasema kabisa kwamba mziki kwenye mziki bwana mambo yamekuwa mazito, kwa sababu kama unafahamu vizuri ni kwamba Rayvanny bwana amefanya kazi na Maluma, moja kati ya wasanii kutoka kule Mexico. Ngoma ina takriban ya views 700,000 sasa hivi ikiwa na masaa 24. Lakini pia vile vile Harmonize kuna pia ameachia video yake ya Outside ambayo sasa hivi ina views zaidi ya 200,000, inakaribia 300,000 ikiwa na masaa, iko namba 5 on trending. Lakini kitu ambacho kimehappen bwana, pia vile vile ikumbukwe tu kwamba album ya Harmonize inafanya vizuri sana, na Harmonize sasa hivi bwana amekuwa akipokea sifa sehemu nyingi sana, na amezidi kupata show huko Marekani, na ndio maana mpaka leo hii bado hajarudi hapa Tanzania. Lakini ungeachana hilo bwana, ni kwamba Rayvanny naye bwana kufanya kazi na Maluma ameamua atumie hiyo nafasi sasa kwa ajili ya kupromote zaidi na kuboost mziki wake. Kwa sababu mtu ambaye Rayvanny amefanya naye kazi ni kwamba ana follow takriban milioni 57 huko Instagram, na pia vile vile upande wa YouTube ana milioni 28 subscribers. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana huko Marekani, wanamjua japokuwa ni msanii wa kutoka Colombia, lakini Marekani ana fan base kubwa sana. Yaani ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakamsaidia sana Rayvanny kufika mbali, na ndio maana hata juzi hapo naambiwa kwamba Maluma bwana, huu wimbo wake wa Mama Tetema ambao amefanya remix na Rayvanny utakuwa performed pale katika show za MTV katika tunzo, na Rayvanny pia atakuwepo kwa ajili ya kumsindikiza, kwa hiyo wataperform pamoja. So kwa ajili ya kuhakikisha kwamba, na tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny bwana kwa muda mrefu sana amekuwa akijitahidi sana kuchuana na Harmonize kwa muda mrefu, japokuwa Harmonize mwenyewe anamkwepa Rayvanny, lakini Rayvanny amekuwa akiforce beef kwa ajili ya kupromote au kuboost zaidi mziki wake. Sasa hii hapa imekuwa kama vile ndo ticket ya Rayvanny kuboost status ya mziki wake kwa ujumla, na ili kupigilia msumari hilo sasa, ili kupigilia msumari hilo swala ni kwamba Rayvanny bwana, ndio maana tumeona Harmonize amefungua lebo. Rayvanny naye pia japokuwa bado hawezi kusimama mwenyewe amefungua lebo, lakini japokuwa akiwa yuko chini ya lebo ya WCB. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile ni kwamba baada ya hayo yote ni kwamba mtu mzima bwana, huku ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba inasemekana kwamba imeonekana kama Rayvanny anatafuta kiki. Tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny bwana career yake ya muziki imekuwa boosted baada ya kudate na Paula Kajala, na watu wakawa wanamzungumzia sana Rayvanny mitandaoni. Sasa kumekuwa na drama. Hii ni inaitwa Love Triangle. Yaani kuna watu watatu wamehusika katika mapenzi hapa. Yaani kuna Rayvanny, kuna Fahyvanny na pia vile vile kuna Paula. Rayvanny bwana yuko na Fahyvanny kwa muda mrefu sana. Hawa ni mtu na baby mama wake, wana mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Jaden. Lakini wakaja kuachana baada ya Rayvanny bwana kutoka na Paula. Kwa hiyo ikabidi Rayvanny akaachana na mkewe au baby mama wake, akawa na date na Paula. Paula ambaye alikuwa wako pamoja sana na Kajala ambaye ni mama yake, ambaye Kajala alikuwa na date na Harmonize. Harmonize akamtaka pia Paula, and then ikasababisha waachane, and then ghafla tu akaflipu na kuhamia upande wa pili Wasafi, na Paula akawa na date na Rayvanny mpaka sasa hivi. Na Paula sasa akaja akaenda kusoma Uturuki. So baada ya Paula kwenda kusoma sasa, huku bwana kukaa zikaanza drama kwamba Rayvanny amerudiana na Fahyma. Rayvanny mara anaonekana yuko katika kitanda ambacho pia Fahyma amejirecord video. Rayvanny ameonekana kama yuko sebleni kwa Fahyma wakiwa anacheza na mwanae Jaden. So hizi drama bwana zilikuwa ni nyingi sana, na Paula mwenyewe akawa anadai kwamba hasikilizi chochote, yeye anampenda Rayvanny. Kwa hiyo Paula akawa anavumilia, akawa mixa kumposti Rayvanny mara kwa mara na vitu vingine kama hivyo, na hata juzi pia akaweka status fulani hivi inaonekana kama vile watu walikuwa wanamuandama Paula kwamba Rayvanny wala hana mpango naye wala hampendi. Kwa hiyo yeye akaweka status ili kurudisha majibu na vitu vingine kama hivyo. Sasa mwisho wa siku kitu ambacho kimetokea leo kimeshangaza watu wengi sana. Kitu ambacho kimetokea hii leo kimeshangaza watu wengi sana. Nachotaka kusema hapa ni kwamba inaonekana kama vile Kitumbua kimeingia mchanga au mambo yashaanza kuwa chembwele katika mahusiano ya Rayvanny na Paula, kwa sababu Rayvanny bwana baada ya kutoa ngoma yake ni kwamba bibie mwenyewe ambaye anafahamika kwa jina la Faima bwana akampongeza Rayvanny kwa ule wimbo. Yani ule wimbo wa Rayvanny bwana ambao amefanya na Maluma ambao nimetoka kuuzungumzia hapa leo, ni kwamba Faima bwana aliposti kumsupport Rayvanny, na kupitia ukurasa wa Faima bwana katika Insta story yake ni kwamba aliposti hivi, kuna kitu hapa aliandika katika Insta story ya Faima aliandika kwamba Rayvanny, Faima bwana aliposti ule wimbo akamwambia, akamtakia, yani akampongeza kwamba wimbo ni mzuri na vitu vingine kama hivyo. Faima aliposti hivyo katika Insta story yake. Sasa Rayvanny naye bwana akaja akaposti tena picha ya Faima katika Insta story yake. Yani Faima na Rayvanny wamepostiana katika Insta story. Kama ulikuwa labda nimekuwa na kuacha kidogo nyuma, unachotakiwa kujua ni kwamba ni Rayvanny na Faima wamekuwa wakipostiana katika Insta story. Faima yeye ndo alianza, aliandika kwamba super proud of you, afa kaka pale Mama Tetema, hashtag Mama Tetema, wimbo huo wa Rayvanny na Maluma. So hivyo ndivyo Faima alivyomposti aliyekuwa mpenzi wake Rayvanny. Na kuna peji nyingi sana za mitandaoni sasa hivi wameandika kwamba aliyekuwa mpenzi wa mwanamuziki Rayvanny ambaye pia ni mzazi mwenzake Fahyvanny ameonyesha kumuunga mkono baba watoto wake huyo kufuatia kolabo yake ya kimataifa ya Mama Tetema ambayo ameshirikiana na mwanamuziki nyota kutoka Colombia Maluma. Kwenye Insta story yake Faima ameshare ujumbe unaotafsirika kwa lugha ya Kiswahili, najivunia wewe. Ujumbe huu umechukua headlines kufuatia siku chache zilizopita kuwepo tetesi za wawili hao kurudiana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa huku sasa upande wa pili huku ni kwamba sasa Paula Rayvanny naye pia akaja sasa akamposti pia Fahyvanny kupitia Insta story yake. Hatujajua kwamba alikuwa amemaanisha nini, lakini pia na yeye pia Rayvanny naye pia amemposti Faima baada ya Faima kumsupport na kumposti katika Insta story yake. So huku ni kwamba watu sasa wameanza kujiuliza kwamba Rayvanny naye pia amemposti Faima katika Insta story yao. Je, penzi lao limerudiana kwa kasi? Wanauliza hivyo watu. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, mambo yakawa ndo kama nilivyoelezea kwamba mambo yashakuwa chembwele ya kiasi kwamba kumbe bwana watu wamefuatilia kwa karibu sana. Hapo zamani walikuwa wamefollowana na Paula, lakini sasa hivi ni kwamba Paula kamunfollow Rayvanny na Rayvanny naye pia kamunfollow Paula. So watu wamehisi kama vile kama mpaka watu wameanza kuunfollowana, yani kila mtu amemunfollow mwenzie, watu wakahisi kama vile moja kwa moja hii inaonyesha kwamba mapenzi yamekwisha. Lakini kuna watu pia wanadai kwamba hii ni kwa ajili ya kiki, kwa ajili ya Rayvanny kuboost career yake ya mziki. Lakini watu wengi sana wameona kama vile Faima na Rayvanny wamerudiana kwa sababu leo wamepostiana. Na pia vile vile ukiangalia upande wa pili Paula kama unfollow Rayvanny na Rayvanny naye pia kama unfollow Paula, watu wakawa wamesha conclude kwamba mambo ndo hivyo yalivyo. Je, wewe unahisi nini? Weka maoni yako katika comment section kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha unatusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi na usipitwe na kila ambacho tunaposti katika channel hii. That's it. Your boys out.